Lakini cha muhimu zaidi ni kama nilivyosema, Baba Askofu ni mzoefu kwenye mambo ya vita haya. Naweza ukasikia maskendo mengi sana kuhusu sisi. Mioyo yenu isiyumbe, simameni imara. Mkiwa nasi tunapata nguvu ya kusonga mbele. Nguvu yao ni kutugawa, kututenganisha, kutugombanisha, kulichafua kanisa na ufalme wa Mungu, sababu tu ya kuwakosoa. Kwa mtakaposikia mambo mengine ya hovyo hovyo, ninaomba msiamini. Nasema tena msiamini. Ila waliotunga dhidi ya watumishi wa Mungu, Mungu hatawaacha. Na mkisikia lolote lile, tumepata hatari, tumepata shida, ilaumuni serikali moja kwa moja, msimtafute mtu mwingine. Yatakuwa ni maelekezo kutoka juu. Mjue hiyo serikali imekuwa adui ya kanisa. Nyie ishusheni, ivunjeni, itupeni mbali, na muendelee kutuombea. Mungu awabariki sana. Asante sana Baba Askofu. Taifa hili lilisema ama limelogwa ama liko msukuleni. Shida kubwa ya taifa hili ni madhabahu zilizofungwa kule Ngende na sehemu zingine zote. Taifa likazindikwa likawekwa madhabahuni, haliwezi kupiga hatua kwenda mbele mpaka tusimame kama makuhani wa Bwana, tuivunje madhabahu ya kishetani, taifa liachiwe na taifa liende. Haleluya! Haya maisha ya rais aliyetoka anayekuja, unaona aliyetoka nafuu kuliko aliyepo. Alikuwepo Nyerere, wasema Nyerere bwana balaa mbaya sana huyu mzee, akaamua kujikung'atuka. Nasema afadhali Mwinyi amekuja, Mwinyi mtulivu. Akaja Mwinyi, balaa lake mnalijua. Mzee Luksa balaa lake mnafanya nini? Sema ye, afadhali Nyerere arudi, afadhali Nyerere, afadhali Nyerere arudi. Kasema basi tuwape Mkapa mchumi. Mkapa basi tukapewa Mkapa, balaa lake. Afadhali ya Mwinyi, afadhali ya Mwinyi. Hey! Mwinyi akasema, Mkapa akasema basi ninamalizia miaka yangu. Ikaisha miaka mingapi hiyo? 10. Akaingia nani? Kikwete. Wa! Namba tulisoma tukuisoma. Akaja na slogan moja ilikuwa tamu. Anasema maisha bora kwa kila. Tulisoma tukisoma namba. Tukasema huyu baba balaa. Kipindi chake cha pili kwa ni balaa, balaa haeleweki. Ni kijana aliingia kwenye urais, kwanza ni handsome. Tukasema kwa handsome huu basi nchi itakuwa itatabasamu. Nchi ilinuna mbele ya rais handsome. Watu wasiojua kwamba ni madhabahu wanawaza kwamba baba roho yake mbaya sana, haeleweki. Ukiingia Ikulu kama madhabahu hajavunjwa, hata kama ni malaika, baada ya muda wewe ni shetani. Basi Kikwete akasema mimi narudi zangu Msoga. Ninarudi zangu Msoga. Za kuambiwa changana za kwako. Akatuachia msemo, akasema sasa mimi ni mpole, naletea chuma hiki hapa, chuma hiki. Tukaletea Magufuli sasa. Magufuli kweli kweli tulifungwa kweli kweli. Yule baba alikuwa Magufuli sio mchezo. Ilikuwa ni funga tu, kila nafunga tu. Mkutano wa siasa funga. Ukileta uzembezembe funga. Ukikosoa funga. Ajira funga. Mishahara funga. Yule baba unajua alivyoingia Rais Samia akasema anaifungua nchi. Pale mimi nikawa nacheka. Unafungua nchi kutokea wapi? Nani kaifunga? Wewe ulikuwa makamu wake. Mlifunga pamoja?
Sasa mwenzako mliyekuwa mnafunga naye ameondoka, sasa sema nafungua. Kwa nini kufungua mlipokuwa naye kumwambia babu usifunge? Sema mambo mengine haya ni madhabahu tu. Unaifungua nchi kutokea wapi? Nani kaifunga? Unajua kama angekuwa sio makamu, sema bwana hahusiki. Ulikuwa makamu mama, na ukumbusha ulikuwa makamu. Wakati nchi inafungwa ulikuwa makamu. Mikutano ya siasa inafungwa ulikuwa makamu. Wanasema katiba sio kipaumbele, ulikuwa makamu. Niendelee? Sasa wakati akina Lissu anapigwa risasi, sasa alikuwa makamu. Wakati Mbowe ananyang'anywa mali zake, sasa alikuwa makamu. Yaani umakamu siku hizi unakuwa hauna kazi kiasi hicho, kwamba unakuwa makamu kama yani uelewe kitu, vitu vile huelewi. Unataka kutupa picha gani kwamba naye na mwenzako mlikuwa muelewani, mlikuwa mpatani? Unatuma ujumbe gani kwamba mlikuwa hamko pamoja? Tuambie wazi, nilikuwa siko pamoja, ndio useme kazi isiendelee. Nina hamu sana kubomoa madhabahu ya Tanzania leo ya kichawi, na itabomoka, na wanaotegemea madhabahu hiyo watawaweseka mpaka wapotee kwa jina la Yesu. Madhara ya madhabahu za kishetani mojawapo ni kufunga watu. Mungu anafungua watu, shetani anafunga watu. Wamefungwa wasifanikiwe, wamefungwa wasiinuke, wamefungwa wasiendelee. Hivi kwa taifa letu hilo ulivyoliona wewe, tusemage tu ukweli. Kwa taifa letu hili unavyoliona, lina rasilimali za aina zote, lina madini ya kila aina, lina mbuga za wanyama, lina mito ya kutosha, lina maziwa makubwa na marefu yapo kwetu hapa, lina mwambao mkubwa wa bahari, lina gesi, lina makaa ya mawe, lina chuma, lina kila kitu. Lakini bado taifa lenyewe watu wake bado wanaandikia kidole cha mkono, tena wamemwaga majivu chini. Bado watu wake wanalima kwa jembe la mkono. Wao unawaza ni nini? Kwamba taifa hili wanafanya uzembe? Ni kifungo cha madhabahu. Madhabahu ikibomoka hata kwa rasilimali moja tu, taifa hili tunafanikiwa sana. Yako mataifa mengi ambayo hata madini hawana, hata bahari hawana, hata maziwa hawana. Sisi tunayo mengi haya, lakini bado tuendelee. Kuna nchi ambazo hata ziwa hawana, hata hili sehemu ya bahari kwao hata hii. Niambie, Rwanda kuna ziwa gani? Kuna bahari gani? Madini gani maarufu kutokea Rwanda? Kwetu wa Tanzanite duniani pekee ni ya kwetu hapa. Kuna gesi Rwanda? Mbona wenzetu wapiga hatua? Nenda nchi kama za Singapore, wanategemea bandari peke yake, lakini nchi ile wananchi wake wanapewa kila kitu bure. Nenda nchi kama za Dubai zile, wanategemea bandari peke yake, ni jangwa, lakini watu wake wanapewa umeme bure wa uhakika, sio kama kwetu ueleweki huu. Maji ni bure, kila kitu ni bure. Wanategemea nini? Bandari. Sasa za kwetu hizi, ndugu yangu, tuna kila kitu, lakini umeme haueleweki, maji, barabara, huduma za afya, elimu. Unawaza ni nini? Naweza kulaumu sana watawala, lakini kwa madhabahu hizi isipovunjika hatuendi popote. Mimi naivunja leo. Akitawala yeyote nchi inaenda.